Kwanza mimi naweza nikagusa kwanza kwa upande wa Ahmed Ally. Mnyonge mnyongeni, ila kwenye swala la haki Ahmed aichukue.
Mpeni.
Kwenye zone ya hamasa amejua kutawala vichwa vingi vya mashabiki wa Simba Sports Club. Anajua ni namna gani au ni kitu gani hawa mashabiki wanahitaji kutoka kwangu mimi kama afisa habari wa timu. Tunaona baada ya wao kupoteza mchezo wao, yeye ndo mtu wa kwanza kuhimiza mashabiki wasivunjike moyo. Na kwa nini nategemea huu uwanja kujaa au mashabiki kwenda kwa idadi kubwa tofauti na mchezo wa kwanza? Timu pia wanaoenda kucheza nao matokeo yao sio mazuri. Hiyo inawapa energy mashabiki wakiamini kwenye squad yao kwamba wanaweza kupata matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani. Na wao mashabiki wa Simba wanaelewa kazi yao ni nini. Yaani kama hawaamini, fuatilia mechi nyingi wakiwa uwanjani. Wanajua jukumu lao, mimi ni mchezaji wa 12. Kwa hali yoyote natakiwa mimi nijitoe energy nilokuwa nayo kwa ajili ya hawa wachezaji. Wanachokitaka ni support kutoka kwetu. Ahmed Ally namuona akienda kufanikiwa kwenye upande wa hamasa mechi ya Jumapili. Cha kwanza aliweza kutawala akili za mashabiki baada ya mchezo wao kupoteza. Aliwaelezea sababu na mashabiki uzuri walipata moyo baada wao kuambulia hata goli moja kwenye ardhi ya ugenini. Na pia wakati anaondoka aliwaweka attention kwenye mchezo. Tunaenda huko, tukipoteza hewallah, tukishinda hewallah. Kwa hata ukiangalia baada ya wao kupoteza mchezo, mashabiki wengi wa Simba hawakupaza sauti kwa nini sijui performance, walikaa kimya. Lakini leo wameweza tena kuingia kwenye akili zao kuwaomba wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo wao dhidi ya Satsfing. Na tunaona vile vile
Nimesikia hiyo umepiga slang hapo.
tumeona vile vile wao jinsi ambavyo uzinduzi wa hamasa, idadi ambao wanakuwa kwenye eneo husika.
Yeah.
Imagine pale tu ni hamasa na wako kwa idadi kubwa vile. Sitoshangaa wao kwenda kwa namba kubwa zaidi kwenye mechi yao.
Babako uliwaona Kawe ile?
Yeah, niliwashuhudia.
Juzi. Uliona?
Kwanza watu wajue, unajua klabu ya Simba ni klabu ambayo inahamasika. Yaani
Mashabiki wao wako tayari bila hata ushawishi wa kitu chochote.
matawi ya Simba yapo, yani sio na group la WhatsApp la matawi yote. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati nilikuwa kwenye moja kati ya kituo pinkie Simba kidogo imepoteana sana kifedha. Manja alikuwa anatamba sana na Yanga yake. Mzee Dalali na Kaduguda alikuwa wanapita nchi nzima ya Tanzania, tawi kwa tawi, kuhamasisha mashabiki kurudi uwanjani kwenye mikoa ambayo kuna timu ambayo itakutana na Simba na kwenye mikoa ambayo haipo.
Tawi kwa tawi.
Walifika mpaka Kigoma na kipindi kile Simba ilienda kule, nakumbuka ilichezaga na klabu gani, ndio Mashujaa aliwafungaga.
Yeah.
Nakumbuka walienda mpaka kule ambapo Mashujaa ipo huko chini, lakini walienda kufufua matawi yote kuhakikisha mkoa ambao upo karibu na wewe unabidi usogee ukaitazame Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba cha kwanza ni wanahamasika na wengi sasa nakwambia matawi mengi ya Simba yafuatilie. Eneo ambalo Simba kuna tawi, kuna shughuli binafsi za kuingiza kipato kwa watu. Yaani unakuta katika Simba ambayo ipo kuna ufundi, kuna gereji, kuna bodaboda, kuna kampuni. Kwa watu wengi ambao ni mashabiki wa Simba hapo hapo pia ndo kazini.
Kituo cha daladala,
Simuona kama Karume pale.
Hivyo wale ndugu zetu wale wa Karume wale wanafanya shughuli gani?
Pale pale Karume wale wengi ni wauza mitumba, wauza viatu,
Ah. Ndio maana
mawinga wale,
mabegi.
ukishafika saa 4 pale ukuone watu.
Umeona pale Karume kuna matawi mawili, kuna huku mbele na kuna kule nyuma. Kwa hiyo unakuta ili wewe uweze kupata watu haraka, Simba inawezekana kwa sababu sehemu ambayo kuna tawi lao watu ambao wako pale sio wakazi, ni wafanya biashara pale. Sasa ukiona matawi ya Yanga mengi ni matawi ambayo yanaegemea manyumbani. Kwa hiyo hata unafanya hamasa asubuhi unakuta mtu yuko zake posta, mtu yuko zake Mwenge.
ofisi iko sehemu tofauti.
Kwa hiyo ndio faida ya kwanza ambayo Simba wako nayo. Lakini pia issue ya kurudi kwenda uwanjani, mashabiki wa Simba wamezoea kuona burudani. Kwa nini Simba inashinda afu bado mashabiki waridhiki? Ni kwa sababu kuna aina ya mpira wao wanataka kuona. Umeelewa? Issue watu kwenda uwanjani kwenda kuifuata Simba. Unakumbuka Simba ilipigwa goli 5 mara 2 mfululizo.
Yeah.
Watu walikwenda uwanjani kwa sababu gani? Walikuwa wanaiona timu yao kama inaweza kufanyaje, kucheza vizuri. Ndio jambo la kwanza. Issue sio kwamba kupata matokeo mazuri. Yaani piga hesabu, Simba alikuwa anaamini Sisi tuna kina Chama, si ndio? Tuna kina Larry Bwalya, tuna kina Mkude katika kikosi.
Tadeo Lwanga.
Nyuma alikuwa na kina James Kotei, wakina Okwi, wakina Boko, kina Dilunga. Mtu anategemea kuna aina ya mpira wetu Simba tutauona hata kama tutapoteza. Kwa mashabiki wa Simba ni mashabiki wa burudani. Hapa hakwenda kwenye mchezo huu uliopita ni kwa sababu walikuwa hawaridhishwi na klabu yao namna inafanyaje inacheza, walikuwa hawavutiwi na kwenda uwanjani.
Inacheza.
Hiyo sio kwamba ilikuwa ni muda, hata ingepangwa saa usiku ile mechi, hata ingekuwa muda gani, lakini mashabiki wa Simba wasingekwenda.
TV3. TV3. Game on.